Hata yule mgeni rasmi kwenye shughuli anaitwa dhaifu sharaf, mgeni wa heshima au mgeni rasmi. Lakini mtu ambaye hapajui mahala, kapotea na nini, mimi mgeni maeneo haya, haitwi dhaifu, anaitwa gharib. Tumefahamiana katika matumizi ya Kiarabu fasaha, yule anakuwa gharib. Na Waingereza vile vile wanatofautisha, kuna guest na strange. Guest ndio yule mgeni, ndio unapata guest house, nyumba za wageni. Lakini strange manake ni mtu anayeshangaa shangaa, ana manga manga mitaani, hajui anakwenda wapi, kapotea, yule ndo strange. Lakini sasa sisi Kiswahili neno letu ni lile moja tu, mgeni. Mgeni bwana, samani niongozeni, mimi mgeni hapa. Ule msikiti wa kwa mzee mgeni uko wapi? Anaomba we mgeni, alafu natafuta mgeni eh? Na kwa mgeni kwa Kiswahili ni yule aliyekuwa hajui eneo, na mgeni bebe aliyealikwa, mgeni wetu kashafika. Kwa sisi tunatumia neno moja, lakini wao wanatumia maneno mawili tofauti. Basi wanabihum an dhaifi Ibrahim, wape habari juu ya ugeni wa Ibrahim au wageni waliomwendea Ibrahim. Idh dakhalu alayhi, walipoingia kwake, wageni waliingia kwake. Zamani dunia ilikuwa na watu kidogo sana, kwa hivyo anaweza kuwa mtu eneo la kijiji kizima yuko yeye peke yake tu na mahema yake na familia yake basi. Kwa hivyo mtu anayekuja anatoka huko anaweza kuwa anaonekana na yeye anajua kwamba hapa hakuna mtu mwingine yote isipokuwa huyu tu. Watu, dunia ilikuwa na watu kidogo. Zama za Nabii Ibrahim ndio kabisa dunia ilikuwa na watu kidogo sana. Kwa hivyo ugeni unakwenda mahala, unaweza kwenda kilomita 50 haujakutana na nyumba mpaka 100. Na mpaka leo baadhi ya nchi kubwa kubwa zenye majangwa ziko hivyo, unaweza kwenda kilomita 20 30 hujakutana na nyumba hata moja. Sio nchi ambazo zimesheheni zilizosheheni watu. Sasa hivi kuna miji iliyosheheni watu, unakwenda kilomita 200 safari, yani unaweza kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro mpaka unakaribia Dodoma, ni nyumba tu mpaka Gairo pale, unatoka Dar es Salaam mpaka Gairo ni nyumba tu zimeshonana moja baada ya nyingine, katika miji iliyoendelea. Lakini katika miji ambayo haina maendeleo ndio unakwenda masafa unaacha gap. Idh dakhalu alayhi, walipoingia kwake, faqalu salama, wakatoa salamu. Faqalu salama, manake wakatoa salamu, wakasema salamu alaikum, ndio hiyo faqalu salama hapa. Wakasema amani, manake wakatoa nini? Wakatoa salamu. Qala, akasema Nabii Ibrahim kwenye aya nyingine, qala salamun, na yeye vile vile akajibu kwa jibu salamu yao. Na hii bila shaka ndio ilivyofahamika, walipotoa salamu basi na yeye akawajibu salamu yao. Na salamu sio tu salamu alaikum, na zile zote, vipi, hamjambo, habari za siku, salama, mkajitambulisha, zote ni salamu zile. Maanake ile assalamu alaikum ni kifungulio tu cha salamu za kidini, lakini baada ya hapo panakuja na maneno mengine. Na wako watu katika jamii zao salamu yao inaweza kuchukua dakika 5. Assalamu alaikum, washkum صايرين بخير طيبين مبسوطين, na yule anajibu na yule anajibu, بخير كيف العيال كيف العيال, yule anauliza huyu anauliza huyu anauliza mpaka dakika 5, mpaka jamani, hebu tukae, haziishi salamu, wanasalimiana muda. Qalu salama. Qala, kasema Ibrahim, inna, hakika sisi, minkum, kutokana na nyinyi, wajilun, tuna hofu. Sisi kutokana na nyinyi tuna hofu, yani familia yangu imepata mshtuko kuja kwenu. Inna minkum wajilun, wajil ni mtu mwenye hofu, mwenye mshtuko. Kiswahili chengine mchecheto, hicho cha kihuni, ana mchecheto. Inna, hakika sisi, minkum, kutokana na nyinyi, wajilun, tuna hofu. Ujio wenu huu umetutisha, kuna nini? Ujumbe uliokuja unaonekana ulikuwa mzito, na sisi tunajulikana na familia ndogo, ujumbe namna hii, kuna nini? Kosa, kuna kesi, kuna kitu gani? Ni sasa na wewe urudi kwako sasa hivi, alafu ukifika kuna watu wanakusubiri tangu saa 10 wamekuja hapa eh? Wako wangapi? Wako kama 20 hivi. Hey!
Lazima upate na mmoja askari kavaa magwanda eh? Unaweza kwanza kugeuza ukasema ngoja nikatafute kwanza kwenye simu. Alo jirani, kwani umesema wanatafuta nini? Kwani umesema wanatafuta nini? Unaogopa kwanza kwenda kuna nini? Wajilun, delegation hili lilokuja kubwa na sisi tuko peke yetu huku, kuna nini? Hatuna mwari kwamba anakuja kuposwa wala hivi nini. Inna minkum, hakika sisi kwenu tunauoga, tunaogopa, mmetutia wasiwasi hivi mlivyokuja. Hata sisi Waswahili tunayo tabia hiyo, kama unamwendea mtu saa 6 usiku nyumbani kwake, hodi hodi hodi, Shemsaba Shemsaba, toka mara moja. Na pengine kavaa bukta tu na kisinglende, anakuja kuna nini, mbona saa hizi? Inatisha kwa saa 6 usiku, kwani haliwezi kusubiri mpaka kesho hilo jambo linakuja saa 6, saa 7, saa 8, nini tena? Ah, jambo la kawaida tu, tuazime shilingi 10,000. Acheni upumbavu wenu bwana, mnakuja kuniamsha usiku kwa sababu ya kukopa shilingi 10,000 bwana. Ah, tumekamatwa, imekuwa hivi. Unaona maneno kama haya. Kwa hivyo na huyu akapata wasiwasi, inna minkum wajilun, mmekuja namna hiyo ghafla, bonge la delegation nini? Qalu la taujal, wakasema usiogope, usiwe na hofu, hatujaja na jambo baya kwako sisi, usiwe na hofu hata kidogo. Qalu, wakasema la taujal, usiogope, inna, hakika sisi, nubashiruka, tunakupa hongera au tunakubashiria, bighulamin alimin, kwa kijana mjuzi, utapata mtoto wa kiume mwenye elimu, mwenye ujuzi. Wakati huo inaaminika Ibrahimu alikuwa akishafika zaidi ya miaka 70, anakwenda kwenye 80, na wengine wanasema alishafika 80 yenyewe, na mke wake alishavuka 50. Sasa hawakupata mtoto, anakuja kupewa pongezi za kupata mtoto, lazima kidogo kichwa chake kipigwe na uduanzi. Tumefahamiana? Ni sawa sana wewe ukajua saa 8 za usiku mtu hodi hodi, nini bwana, tumeweza kukuletea zile milioni 200 zako. Milioni 200 zangu hujawahi kuzifikiria hata siku moja milioni 200? Ah, wewe ulikuwa na milioni 200 umerithi, watu walikudhulumu, tushazipata, tunakuletea. Unaweza kupata uchizi kwa milioni 200 tu ulofa eh? Sasa hana matumaini tena kabisa ya mtoto, yeye na mke wake. Alafu ghafla usiku kama huo analetewa taarifa na ujumbe mzito kwa amekuja kukubashiria mtoto, tena mjuzi, atakuwa na ilmu. Kwa kuambiwa bighulamin, kijana, alafu akaambiwa alim, mwenye ujuzi, maanake na wewe utaendelea kuwa hai mpaka atakapokuwa na ujuzi, ana elimu, kwa sababu mtoto hazaliwi tayari ana elimu. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a, nyie mnatoka Mwenyezi Mungu akutoeni kwenye matumbo ya mama zenu hamjui kitu. Sasa ina maana atajifunza mpaka atakuwa mjuzi. Sasa atakapojifunza mpaka akawa mjuzi atakuwa na umri gani? Ina maana utaendelea kumuona huyo mwanao mpaka atakapokuwa mjuzi. Zito neno unalomwambia bighulamin alim. Qala, akasema Nabii Ibrahim, abashartumuni, ndo mmenibashiria kupata mtoto, ala ammassani alkibaru, pamoja na kwamba ushanishika ukubwa, ushanishika uzee. Siku zote hizo mlikuwa wapi kunipa hii bishara? Mimi mlikuwa kunipa bishara sasa hivi ninakwenda kwenye 80, jua linazama tena lishakuwa la njano, rungu lenyewe hata halipigi vyema likipewa tutu linashindwa. Mnanipa habari hizi, sikatai, lakini mbona mmeleta time ya kuchelewa sana? Ni sasa nawe mtu kuja saa 4 usiku alipokuambia kuna biriani yako hapa ya harusi, saa 8 za usiku, sasa mnaniletea biriani. Mimi nimekaa na njaa mchana kutwa, mkunikumbuka biriani saa 8 za usiku. Yaani anaona kama time ile ni kuchelewa sana, ndio mawazo yake. Abashartumuni, je, mmenibashiria au ndo mmenibashiria kupata huyo mtoto? Ala ammasani alkibaru, juu ya kwamba ushanigusa ukubwa, nishakuwa mtu mzima. Fabima tubashirun, kwa lipi basi mnabashiria? Mtampata kwa njia ipi? Kwa taratibu zipi? Semeni hiyo bishara yenyewe. Au atadondoka kutoka mbinguni pu nimwokote, au ataota kwenye mtende wangu nikamchume.
Kwa vipi basi mnabashiria? Nataka nifahamu. Kuna aya nyingine akasema wa mraati aqir, na mke wangu kishakuwa tasa. Na yule mwanamke alisema aalidu wa ana ajuzun wa hadha ba'li shaykhan, tazaa vipi na mimi kikongwe na ili dume langu ndo lishazeeka, hohe hahe halina kitu. Maana kata huo umeme wenyewe wa kutafuta sukuma sukuma mpaka mashine ikubali. Qalu, wakasema kumtuliza, basharnaka bilhaqi, sisi tumekubashiria mtoto huyu kwa njia ya haki. Fala takun, basi usiwe kamwe, minal qanitin, miongoni mwa waliokata tamaa. Fala takun, usiwe minal qanitin, miongoni mwa waliokata tamaa. Na hapo pana idghamu hapo baina nuni na mimi. Fala takun minal qanitin, usiwe katika wenye kukata tamaa. Qala, akasema waman yaqnatu min rahmati rabbih illa dhalluna, na nani anayekata tamaa na rehema ya Mwenyezi Mola wake isipokuwa watu waliopotea. Mimi sijapotea bwana, sijamkatia rehema Mola wangu. Wanaomkatia rehema Mwenyezi Mungu ni wale waliopotea. Mimi nashangaa tu kwa nini limekuja wakati huu. Sio kwamba nimekata tamaa, lakini naona limekuja muda mrefu tena siwo. Ndio akasema waman yaqnatu, na nani anayekata tamaa min rahmati rabbihi, na rehema Mola wake, illa isipokuwa dhalluna, waliopotea. Wazee wetu wengine wanatafsiri hii man bimaana nafi, wasema na hakuna, waman yaqnatu, na hakuna anayekata tamaa min rahmati rabbihi, na rehema Mola wake, illa dhaluna, isipokuwa watu nini? Waliopotea. Kwa dalili ya hii illa, ikija illa mbele basi kule kutakuwa na nafi na hii inakuja istithna. Kwa hivyo man wanasema maana hakuna. Waman yaqnatu, na hakuna anayekata tamaa min rahmati rabbihi, na rehema ya Mola wake, illa dhaluna, isipokuwa watu waliopotea. Ukifanya istifham ndio itakuja vile waman yaqnatu, na nani anayekata tamaa. Na ukifanya nafi utasema hakuna anayekata tamaa na rehema Mola wake isipokuwa waliopotea. Mimi nakubaliana nao, unaweza ukaitafsiri kwa maana nafi, eh? Kwamba hakuna anayekata tamaa na rehema Mola wake isipokuwa wale waliopotea, na unaweza ukabaki nayo na nani anayekata tamaa na rehema Mola wake isipokuwa wale waliopotea. Yote anaweza kukubali, eh? Na mimi nimependa tu kuichukua ile ile nani kama ilivyo kuliko kuitafsiri kuwa ni nafi, lakini maana itakuwa imenyooka vile vile kusema na hakuna. Maana kuna watu wanalinganisha tafsiri ya mtu na mtu mwingine, na pengine huko alishasomeshwa, na mbona shekhe kapita hivi? Ah, zote ni njia tu hizo, eh? Haya, hilo likawa limemalizika, hakuna mjadala. Akauliza tena, qala fama khatbukum, akasema basi nini habari yenu nyinyi, ayuha almursaluna, enyi mliotumwa, habari yenu nini? Ndio hii tu ya kuja kunambia mimi kwamba nitapata mtoto basi, hamna jengine. Fama khatbukum, nini habari yenu, nini jambo lenu? Ma khatbuk ay ma sha'nuka, nini jambo lenu? Fama khatbukum, nini jambo lenu, nini habari yenu, mna nini jengine, mna lipi jengine? Ayuha almursaluna, enyi mliotumwa. Qalu, wakasema inna, hakika sisi, ursilna, tumetumwa, ila qaumin, kwenda kwa watu, mujrimin, wavunja sheria. Mujrim ni mvunja sheria, na kwa hapa mvunja sheria ya Mwenyezi Mungu, innal mujrimina, wavunja sheria, hawataki kufata sheria ya Mwenyezi Mungu katika hii dunia, wanataka wafanye wanavyotaka wao tu, wanaivunja sheria hawaiheshimu. Inna ursilna, qalu, wakasema inna ursilna ila qaumin, hakika sisi tumetumwa kwa watu mujrimina, wavunja sheria ya Mwenyezi Mungu. Illa, isipokuwa ala Lutin, ukoo wa Lut, familia ya Lut. Inna, hakika sisi, lamunajuhum, kweli tutawaokoa wao, ajmaina, wote. Kwa hivyo ina maana wao wametumwa kwa watu wa Lut, ndio qaumi mujrimin, wanaovunja sheria ya Mwenyezi Mungu, wanaozibua makaro ya binadamu wenzao, wanaoingilia wanaume wenzao kwa nyuma. Hao ndio watu qaumu Lut. Kwa hivyo pale ilikuwa ni safari tu, wamepita tu kwa Ibrahim kwamba mpelekeni bishara ya kupata mtoto, Mwakani katika majira kama yale, mke wake ambaye alikuwa hatumai tena kuzaa atazaa mtoto. Alafu mwende huko kwenye miji ya Sodoma na Gomora. Imo ndani ya ardhi za Israeli, Sodoma na Gomora. Huko ndo kuna mambo hayo mabaya mabaya. Anayetaka anasukumiwa, asiyetaka anasukumiwa. Ukizidiwa nguvu tu wenzako wamekufanya mdudu mbuyu. Na ukishapigwa mara moja wanaambizana, katoa mzigo. Kundi linakuja na sisi tunataka, na sisi tunataka, ugomvi. Watu wakorofi sana. Hao ndio wavunja sheria nani? Ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kaumba kuwa mwanamme amwingilie mwanamke na sio kumwingilia mwanamme mwenziwe, na mwanamke aingiliwe na mwanamme, sio kuingiliwa na mwanamke mwenziwe. Hiyo ndio sheria ya Mwenyezi Mungu, ndio utaratibu aliouweka. Sasa wao wanafanya kwa makusudi kuharibu. Ni sawa na mtu sasa ana pikipiki yake alafu akachukua mafuta ya petroli akatia kwenye exhaust, akalinyanyua lile ringi la nyuma afu anaitia kwenye exhaust. Anataka nini huyu? Inoki engine au nini anataka? Kwa sababu utaratibu wa kutia mafuta ni kwenye tenki. Sasa unatia kwenye exhaust iwe nini maana? Kinyume nyume. Mbona huchukui kipande cha nyama ukatia puani? Ah, si mahala pake, mahala pake mdomoni. Na basi pale si mahala pake kutia lile dubana. Pale ni mahala pa kutokea, sio pa kuingilia. Ndi sasa unakuja mkute mtu sasa anachukua maji anakwenda kutia kwenye karo, badala ya kutia huku chooni yakasukuma flash, anakutoka huku kwenye karo anatia analeta chooni. Sasa we ni akili au wazimu huo? Si utaratibu. Au min mujrimin, wavunjaji wa sheria ya Mwenyezi Mungu. Illa ala Lut, isipokuwa ukoo wa Lut. Al inaonekana wazi, al manake ni ukoo, familia, isipokuwa familia ya Lut. Ndio tunasema Allahumma salli ala Muhammadin wa ali kama sallaita ala Ibrahima wa ali. Illa ala Lut, isipokuwa familia ya Lut. Inna, hakika sisi, lamunajuhum, kweli tutaokoa wao, ajmaina, wote watu wa familia ya Lut tutaokoa. Illa mraatahu, isipokuwa mke wake. Inaonekana wazi kwamba mke ni sehemu ya familia, lakini yeye hataokolewa. Ndio maana ikawa illa mraatahu. Aya hii nakumbuka nilizungumza na mtu mmoja mwenye msimamo wa kishia mkali kidogo. Unajua wale mashia wenye msimamo mkali hawakubali kuwapa heshima wake za Mtume. Kama wanamkubali ni Bibi Khadija na kidogo wanamsema vizuri Ummu Salama, lakini hao wengine Aisha, Hafsa, sijui nani nani hawana habari nao, na wengine wanawaponda hasa. Sasa wao wanajiita madhhab Ahlul Bait, Alu Muhammad, sisi ni watu wa nyumba ya Mtume. Nikamwambia nyinyi kama ni alu, kama ni ahlu, mlitakiwa muheshimu wake zake, kwa sababu kasema illa ala Lutin, isipokuwa familia nani ya Luti. Inna lamunajjuhum ajma'ina, sisi tutaokoa wote, illa mratahu, isipokuwa mkewe. Ina maana mkewe naye ni katika familia, ndio maana akasema illa mraatahu. Asingesema hivi, ina maana mke wake naye angeokolewa. Kwa hivyo yumo katika al, katika familia. Sasa nyewe wake za Mtume tena mnawakataa vipi? Mwe na sababu nyingine ya kuwakataa, lakini kwenye familia wamo, mpaka pawe pana sababu ya kuwakataa, kama alipokataliwa hapa, illa mraatahu, isipokuwa mkewe. Sasa muwe na hoja za msingi za kuwatoa wake za Mtume katika familia yake na katika heshima yake. Itajeni sababu zenu za msingi. Tumefahamiana? Sasa si mambo ya kulumbana, ni mambo ya kufundishana tu. Na wao wanaweza kutaja sababu zao, lakini tunaweza tusikubaliane na sababu hizo. Mazungumzo yanaweza kwenda, lakini si hivi tu kirahisi rahisi.